Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Nami ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nipende kutumia fursa hii kuweza kukukaribisha katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kipya kabisa tumekuletea, kinachohusu neno la Mungu. Na tutakuwa na mambo mengi ambayo tutazungumza, lakini kuna vitu vingi ambavyo pia wewe mtazamaji unayetufuatilia utavipata pindi utakapokuwa ukisikiliza kipindi hiki. Na tungeweza kusema kwamba tunamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa nafasi ya kuweza kufanya kipindi hiki. Na siku ya leo pia nimetembelewa na mgeni, ama tutakuwa na mgeni ambaye utakwenda kujua baada ya kitambo kidogo kwamba ana kitu gani. Lakini jambo la hakika ni kwamba anayo package muhimu kabisa inayohusu uhai na uzima wa nafsi yako, inayohusu ukombozi wa maisha yako, inayohusu tumaini la maisha yako. Utakapofuatilia kipindi hiki, kuna kitu cha muhimu na kitu kikubwa sana ambacho utaweza kujifunza. Naam, mchungaji mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante.
Na nikukaribishe sana katika kipindi hiki. Na hapa tuko live, watazamaji wetu wanatufuatilia moja kwa moja. Na mimi ningependa kusema leo tuzungumze kitu ambacho kinasema Yesu yupo hai hata sasa. Hichi ndicho kitu kikubwa au mada kubwa ambayo tunakwenda kuizungumza. Yesu yupo hai hata sasa. Wewe mpenzi mtazamaji, wewe ni shahidi. Ni mara nyingi umesikia habari za Yesu Kristo zikinenwa na watumishi wa Mungu katika vyombo, katika stendi, katika mabarabara. Watu wamekuwa wakimnena huyu Yesu, wakizungumza kwa namna tofauti tofauti. Lakini unapopata nafasi pia ya wewe mwenyewe kuweza kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Biblia na vitabu vingine na maandiko mengine ya dini, nayo yanamueleza huyu Yesu. Lakini inawezekana kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukiona kwamba vile vitu ambavyo unavisoma ni kama historia na kitu kisicho dhahiri. Na inawezekana ukajiuliza kwamba sasa tumesoma habari za Yesu kumfufua Lazaro, lakini sasa hatujaona Yesu ama hatujaona hayo matendo ya watu kufufuka. Nini tatizo? Na inawezekana pia ukasema kwamba kwa sababu hiyo mtu mwingine anaona haiko namna ama hana umuhimu wa kuendelea kumwabudu Mungu, hana umuhimu wa kuendelea kudumu katika wokovu, na mwingine anaamua kurudi nyuma. Hivyo ni vitu ambavyo inawezekana. Lakini kupitia kipindi hiki ambacho tunasema Yesu yupo hai hata sasa, siku hii ya leo utakwenda kupata, tunasema the Livingi testimony, ushuhuda unaoishi. Kwa maana ya kwamba yale yaliyoandikwa katika Biblia yanakwenda kuthibitika kwenye maisha ya watu. Na hawa watu ambao wanazungumzwa sasa wamethibitisha, hawa watu wako hai. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki cha leo, wewe mpenzi mtazamaji utakwenda kusikia habari za mambo makubwa ambayo Yesu amekuwa akiyatenda. Tunapozungumza ukuu wa Yesu, tunapozungumza utakatifu wa Yesu, tunapozungumza mamlaka ya Yesu, manake kadri unavyosikia ushuhuda na matendo makubwa ambayo ameyatenda, hayo yanakupa uthibitifu ya kwamba hichi kinachozungumzwa ni kweli. Na sisi tunasema ni kweli kwa sababu tumemwona Mungu, tumemthibitisha Mungu. Na miongoni mwa watu ambao wamemthibitisha Mungu, mimi nimemthibitisha Mungu kwa namna tofauti. Leo sitakuwa na jambo la kuzungumza, lakini niko na mtumishi wa Mungu hapa. Na mtumishi wa Mungu, tafadhali unaweza kuwasalimu na kujitambulisha pia.
Bwana sifiwe.
Amen, amen.
Haya, mimi kwa jina naitwa Mchungaji Simon Nyegera kutoka Ikunga, Tabora, eneo la Bukama.
Naam.
Pia kulingana Kulingana na ujumbe huu, kama mlivyotangulia kuongea, mimi niliokoka mwaka wa 91 mwezi wa 9 kwenye tarehe 25, nikiwa naishi kwa wazazi pale. Basi baada ya kuokoka, kaka yangu alikuwa ametangulia kuokoka juma moja. Baada ya pale tukaendelea, baba mama wakasema kwamba dini hiyo unayoifuata ya kilokole hatuitaki sisi, ubadilishe dini nyingine. Kasema kwamba hatuwezi kubadilisha dini nyingine kwa sababu nilikuwa mgonjwa kwanza, mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo mwilini. Nilienda nikaombewa pale nikawa nimepona.
Na tafadhali utuambie uliombewa na mchungaji nani?
Niliombewa na mchungaji Julius Madaha nikawa nimepona. Ndio nikaendelea kusali kama kawaida.
Na tafadhali watazamaji wangependa kujua kwamba uliombewa ulikuwa una tatizo gani?
Matatizo, mwili mzima ulikuwa unaumwa, tumbo lilikuwa linasumbua, mifupa yote ilikuwa inauma, ina maana hiyo mifupa yote ya mbavuni hata mabegani, kwenye mifupa tu yote ukiigusa inauma, na tumbo lilikuwa linasumbua, na madonda ya kooni yalikuwa yaishagi, na pia kwenye kiuno, na maana nilikuwa naumwa tu kiuno kila itwapo leo. Sasa nilipoombewa nikawa nimepona. Sasa wazazi wakasema kwa kuwa umepona basi usiendelee kusali huko kwa sababu umepona.
Kwa sababu umepona, endelea na maisha mengine.
Mimi nikasema kwamba haitawezekana kwa sababu kule nilikoponea lazima niendelee huko huko, kwa sababu nimeona usalama, kwa sababu tulitembea mno wazazi, tulitembea Nkinga, tulienda kwa waganga wa kienyeji wakati ule wa nyuma, lakini hatukupata tiba. Sasa nimepata tiba hii, kwa lazima nifuatilie huyo Yesu nione uzuri wake. Basi wazazi wakaanza kuleta mabaraza. Mabaraza akafanyika mabaraza mengi. Yalipofanyika mabaraza mengi, baba mama wakasema kwamba kwa kuwa wamekataa basi afadhali aondoke hapa. Basi baada ya kuondoka pale, kaka alikuwa na mke, mimi nilikuwa sijaoa. Kwa hiyo ikabidi kwamba basi nikaishi kwa kaka. Tukawa tumepewa pale kama debe moja au tuseme kilo 21 za mtama. Tukawa naishi kwa nani? Kwa kaka. Nilikuwa mvuvi tena wa samaki, nilikuwa navua samaki pamoja na kufukuzwa na wazazi, nilikuwa nabeba napeleka nyumbani. Lakini hakuna kunipokea, nilikuwa nazifunga kwenye mapao au nilikuwa nazifunga kwenye ubao. Nazifunga tu naning'iniza juu pale. Napo karibu na nyumbani.
Karibu na nyumbani, mazingira ya nyumbani pale pale.
Unapoondoka unazichukua. Haya. Baba akazungumza maneno mengi. Akasema kwamba moja, kwanza wewe utaoa. Pili, hata ukioa hutazaa watoto. Tatu, hutafanikiwa. Sasa mchungaji nilipoenda kumweleza yale, mchungaji akaniambia kwamba hiyo haina shida. Hakuna laana inayompata mtu kwa sababu ya kwamba anamtegemea Mungu au anamwabudu Mungu. Laana isiyo na sababu haimpate nani?
Haipati mtu.
Mtu.
Naam.
Basi ndio nikaendelea hapo tukiwa pamoja na kaka. Baadaye sasa, baada ya siku nyingi nyingi kidogo, ikabidi kwamba akaja mchungaji mmoja kufanya semina hapa. Alipofanya semina siku ya Ijumaa, Mungu akanitokea, tunatoka kanisani na kaka tunatembea mida ya saa 12 jioni. Mungu akanitokea akasema, akaniita jina Simoni. Nikasema naam. Nimekutoa kwa baba yako na kwa mama yako ukanitumikie. Sasa nina miezi 4 wakati ule nikaanza kujiuliza kwamba ndani ya miezi 4 nafahamu nini?
Na tafadhali mchungaji, kwa maana ya kwamba ulisikia sauti ukiwa unatembea, unaisikia sauti inaita kama vile ambavyo mimi ningekuita Simoni.
Tena inaita kabisa. Mimi nikazani kwamba na kaka yangu anasikia, lakini kumbe kaka hasikii. Mimi nimeita hivi nikasimama. Niliposimama pale ndiye akaniambia huyo Mungu kwamba Bwana, nimekutoa kwa baba yako na kwa mama yako ukanitumikie. Nimewaingizia roho mbaya ili wakuchukie, usiwachukie. Kaka anaendelea na safari mpaka afika mbali. Alipogeuka kanikuta nimesimama hapo. Aliporudi kaniambia kwamba mbona unalia? Nikamwambia Mungu amesema kwamba nikamtumikie na ameniambia nisimchukie baba na mama kwa sababu ya kunifukuza, kwa sababu aliwaingizia roho mbaya ili wanifukuze. Kaka kaniambia basi haina shida, muda wa Mungu utafika, kwa sababu wote tulikuwa ni watu tu ambao Miezi 4 tu wenye wokovu bado hatujafaulu hapo nyuma. Basi baadaye ikatokea sasa jambo la kwamba hatuna chakula, niondoke kwenda mbugani. Nikaenda mazingira ya Misai Uchungu, nikawa naenda kupiga mamtama kule na kukatakata mtama na mahindi kule, kufanya vibarua ili tupate chakula.
Kufanya vibarua kwa maana. Okay.
Na baadaye basi baada ya kufuata vibarua vile, baada ya kupata majunia 4 na debe 3, nikasikia kwamba kuna maeneo fulani ya Ushola inaitwa Mapela. Basi wakasema kule Uluku maeneo yale kuna karanga zinazouzwa kwa shilingi 200 debe. Igunga ilikuwa inauzwa shilingi 800. Ikabidi basi niende kama kwamba nikanunue zile karanga. Sasa tukawa tumeenda na jamaa mmoja tukafuatana naye. Nilipofika tukafikia kwenye mji fulani. Ule mji, ile kaya, yule baba alikuwa na wake wawili, familia kubwa, na kulikuwa na wagonjwa. Mama mke wake wa kwanza alikuwa ni mgonjwa wa miaka isiyo chini ya 40.
Miaka zaidi ya 40 anaugua.
Ameugua.
Okay.
Alikuwa na inzi inatembelea kifuani, kitembelea kifuani, kifua kinabana na miguu inauma.
Na tafadhali, huyu nzi alikuwa anakuja kwa nje ama yuko ndani ya kifua?
Yuko ndani anacheza.
Okay. Kwa hiyo anatembea ndani ya kifua.
Ndani ya kifua.
Na anapotembea kwa maana ya kwamba anasikia maumivu makali.
Anaisikia maumivu makali yeye.
Zaidi ya miaka 40.
Sasa ametembea kwenye hospitali, ametembea mpaka Mwanza kule amefika, kama ni Bugando alifika, lakini hakuna kilichoendelea. Haya, hapo kwenye familia hiyo yuko mwana mmoja alikuwa azaagi yuko tasa, yuko mwana mwingine tena alikuwa ni mgonjwa, na watatu alikuwa masumbuliwa mapepo, na mtoto mmoja aliyezaliwa ana miaka 7 alikuwa hajafanya nini? Hajainuka.
Kwa hiyo kwenye familia moja, mama mmoja ana tatizo la kifua, mwingine hazai, mwingine mtoto mdogo lakini hana uwezo wa kutembea kwa muda mrefu, na mwingine naye anasumbuliwa na magonjwa.
Familia moja. Ni mgonjwa tu. Ni magonjwa. Watatu anasumbuliwa mapepo.
Amen, amen. Naam. Tuendelee.
Haya. Basi nikaeleza habari za Yesu hapo kwa yule mzee. Akasema, "Hey, Bwana, kama unasema kweli jaribu." Nikamwambia wakati tujaribu. Wewe sema tu.
Kwa hiyo ulieleza habari za kwamba uzuri wa Yesu na kutaka kwamba Yesu anaweza.
Nimeshuhudia habari za Yesu kwamba Yesu mimi mwenyewe ameniponya, na wewe hapa ukikubali familia yako hii yote itapona.
Naam.
Ndiye akasema basi kama itapona basi jaribu. Nikamwambia hatujaribu sisi. Uwaga tuna wewe ungesema moja kwa moja kwamba ombea. Basi yule mzee akaniambia kwamba omba basi kwa ajili ya watu wangu. Nilipoomba, ina maana kwamba yule asiyezaa baada ya muda mfupi tu kabeba mimba. Yule mama mkubwa wa nyumba hiyo